Kwa kuwa mimi ni Mtanzania na mimi ni mzee kama unavyoniona, Dr. Emmanuel Nchimbi namfahamu akiwa bado hajafikia kwenye ngazi aliyofika, mpaka wamemtoa jina lake likatoka na akapita kwa kushangiliwa. Mimi binafsi kama mimi nafikiri hawajakosea kumweka. Ana busara na ni mtu mkomavu wa kisiasa, ni mtu wa siku nyingi. Tunaamini ya kwamba akiwa makamu wa rais, kwa mfano, kama itapita CCM, tutakuwa na kiongozi mzuri ambaye atamshauri rais kwa karibu, na nina imani hivyo. Hatuna historia yake mbaya kwamba ni mtu wa uchochezi, ni mtu wa magomvi, ni mtu wa chuki, ni mtu wa visasi. Sasa hizo ndio sifa ambazo sisi kama viongozi wa dini hatusahau kwamba sisi ni raia pia na sisi ni Watanzania. Tunaona, masikio hayana pazia, macho hayana pazia, tunaona, tunasikia. Kwa hiyo hisia zetu pia ziko pale pale, ndio maana hatuzitoi waziwazi hivi, lakini siku ya kupiga kura kila mtu anachagua anavyoona. Na sisi ni kweli hatushikamani na upande wowote, lakini ikishaitwa serikali hatuna uchaguzi. Sisi tuna agizo la Mungu kwa ajili ya mamlaka iliyoko madarakani. Hata ikitokea kikatawala chama kingine, hakitatuomba tukiunge mkono au tukiombee. Lakini sasa tumejikita kuiombea CCM kwa sababu ndio iko madarakani, lakini pia vyama vingine vya siasa tunaviombea kwa sababu watafanya mchakato wa kupata wagombea, na tunapoomba wapate wale wenye busara. Nani ajuaye, labda watapita. Sisi tunapoomba tutaji mtu, lakini sasa hivi tunamtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiye mamlaka iliyoko sasa. Kwa hiyo tutamtaja, na viongozi wa dini haturuhusiwi kuingia kwenye mambo ya siasa kabisa, ila tumesimama kwenye agizo la Mungu hilo na tunaendelea kuombea amani na utulivu wa nchi yetu. Vyombo vyote vya ulinzi viko chini yake, bunge liko chini yake. Sasa tutaombaje? Tutaomba hivyo tu, na tutaendelea kuomba mshikamano uendelee na utulivu uendelee. Hivyo tu ndio maombi yetu, ndio maombi yetu siku zote. Na michakato kwenye vyama vya siasa pia iendeshwe kwa amani na utulivu, maana hata huko pia wanapokuwa kwenye chama utakuta wanapambana tena huko kwenye chama, kunakuwa na upinzani ndani ya chama tena. Na sasa wanapomaliza michakato ya kupata mgombea akitokea, mimi naomba utulivu uwepo, makundi yavunjwe, sasa wajiunge pamoja kumsapoti mwenzao. Hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda na ndio amani inavyodumu namna hiyo. Wananchi, ninachoweza kusema kwa kuwa tunatamka hivyo na tunaomba tuwe na viongozi wazuri. Viongozi wazuri hawanyeshi kama mvua. Kwanza tukishaomba hivyo, inabaki zamu ya sisi wananchi kupiga kura, kwa sababu Biblia inasema kura hukomesha mashindano. Sasa basi kama ni hivyo, ikitokea kipindi najua kimeshapita, sijui kama kitarudiwa, kuhakiki kwenye madaftari ya wapiga kura kama majina yetu yamo. Sisi tunatoa wito wa Tanzania wote wajitokeze kuhakikisha kwamba wamo katika daftari za wapiga kura, na hiyo haitatosha kama watahakikisha majina yamo alafu siku ya kupiga kura wasijitokeze kupiga kura. Mimi naomba tujihakikishe majina yamo, lakini siku ya kupiga kura tujitokeze kupiga kura. Lakini wakati wa kampeni tujiepushe na uchochezi, tujiepushe na kujiunga na vikundi vya uhalifu bila sababu yoyote. Tufanye kampeni za amani. Sisi viongozi wa dini kwa mfano sio wanasiasa, kazi yetu kuomba, lakini watu wetu watakuwa kwenye siasa zao huko. Tunaomba wawe na utulivu na amani kabisa. Hatuna historia ya kumwaga damu wala kupambana, kuchagua watu kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya udini. Hapana. Mtu sisi Tanzania tulivyozoea na ndivyo ninavyoomba iwe, waangalie vigezo na sifa za mgombea, alafu na uwezo wa kujieleza na kukubalika kwa wapiga kura basi. Lakini mambo mengine tumwachie Mungu atusaidie. Sasa kabla ya maombi tunatanguliza elimu kwanza, kwa sababu tunapoongoza dini abiria wote ni wa kwetu. Kuna watu, kila mtu hapa ana itikadi yake ya chama. Kwa hiyo hatuji kama itikadi fulani hivi, tunakuja kama agizo la Mungu.
Na tunasoma maandiko kama haya ambayo tumeagizwa na Mungu, tunaingia kuomba Mungu. Mahali pengine tuombe Mungu atusaidie, atuinulie watu ambao wametoka kwake. Maana Mungu kama amesema hakuna mamlaka isiyotoka kwangu nisiyoiweka, na hata hii iliyopo nimeiweka mimi. Kwa hiyo tunamlilia Mungu kwa njia hiyo, na tunatoa elimu hiyo kwanza ili watu waombe kwa nia moja. Unajua pasipo umoja hata tukiomba Mungu hawezi kutujibu. Tunajengana kwanza kwa umoja, tuombe Mungu atusaidie tupate viongozi wazuri wenye hofu yake Mungu na watakaoongoza taifa letu lidumu katika haki na amani na utulivu. Naam, ili kusudi pia hata kazi ya Mungu iendelee, injili iendelee, tuendelee na amani kama hii. Tunaomba bila usumbufu, tunahubiri bila kusukumwa, tofauti na nchi zingine. Nchi zingine tunakuwa na nyumba ya Mungu kama hivi, lakini kuna ulinzi mkali hapo nje. Sivyo ilivyo Tanzania. Sasa tuendelee hivyo. Kwa hiyo watu wakishaelewa hivyo, tunaomba kwa umoja wetu kwa nguvu zote.